Yes, mtazamaji wa OTUMAI TV, ni wakati mwingine nakuletea habari kuhusu mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu, nikiwa katika jiji letu la Eldoret, mahali inaitwa niko karibu kibanda, sijui ni wapi, lakini tuko katikati ya mji wa Eldoret, na leo nataka tuzungumze na kuuliza wananchi wa chini wa kawaida kuhusu wameonaje vile Fuliza wametolewa na kuhusu interest ya loan vile wamepunguza. So ningependa kujua kuona vile wananchi wanavyoelewa hii mambo na vile wameichukulia kwa uzuri ama kwa challenge ama kwa changamoto wanazopitia. Niko katika sehemu ambayo wanafanya kazi na niko na mainjinia ambao ni wanatengeneza magari na ni makanika, na hawa ndio wana hasola ama watu wanaofanya kazi ya jua kali na wana jambo la kusema. Habari ndugu yangu.
Hey, poa sana.
Majina yako ni nani na unafanya nini hapa?
Hey, Flavian engineer.
Flavian Engineer.
Ah,
Oh, Flavian Engineer, hii ni OTUMAI TV na tungependa tu kupata maoni ya wananchi wa kawaida kuhusu Fuliza na kuhusu CRB ambayo wakikuweka ndani hautapata mkopo mahali popote, lakini serikali yetu imesema ya kwamba izingatiwe ama itolewe ili upate loni, na tena kuna mambo ya bank kurudisha interest.
aha.
Jambo la kwanza ningependa tu kuuliza wewe, huu unatumia Fuliza?
Eh, lazima.
Huu lazima, oh, vile unavyosikia kila mwananchi wa Kenya lazima ni kama anatumia Fuliza. Wewe unatumia Fuliza na imekufaidi namna gani na unaielewa namna gani?
Faidi sana kwa sababu usipolipa in time ina grow na interest kubwa sana.
Okay.
Alafu kutumia pesa inakata immediate.
Okay. Kwa sasa hivi serikali imesema kabla ya siku 3 hautakatwa chochote, ili irudi, utarudisha tu pesa ile ile ambayo ulikuwa umekopa au hiyo hiyo tu peke yake, hakuna interest yote baada ya siku 3.
Ah, aha.
Lakini ikipita siku 3 unaweza toshwa riba fulani. Kwa hivyo unaonaje kuhusu maoni hayo?
Mimi nilikuwa naona wakifanya hivyo yenye mtu arudishi na interest, pia waweke yenye unaweza tumiwa pesa kama ulikuwa umechukua Fuliza na utoe.
Okay, unaona kwamba ukitumiwa utoe.
Eh, kama ulikuwa ushafuliza.
Kwa hivyo lakini umefurahi ya kwamba wametoa riba baada ya siku 3 unaweza toa pesa zako zote.
Eh, kutoa hiyo iko sawa.
Kwa hivyo ungesema nini kwa wakurugenzi ama kwa viongozi wa nchi wanapotujali ama wanaposhughulika na mambo kama hayo?
Eh, sasa unaona kama hapo kwa Fuliza watakuwa wamesaidia juu Fuliza inatumika na millions of people.
Yes.
Na sasa hiyo interest unaona vile ina grow daily ilikuwa inawahanda sana.
Yes. Okay.
Sasa vile wameitoa kabisa itakuwa sawa.
Asante. Tuingie kwa jambo lingine kuhusu mikopo ya bank.
Mm.
Kuna jambo linaitwa CRB.
Mm.
Unaonaje CRB zimetolewa, wamesema haitakuzuilia kupata banki. Wewe unapata mkopo kutoka kwa banki yote?
Eh, huwa napata kutoka kwa ma apps.
Kwa apps.
Yeah.
Okay, na apps wamekuwa na uwezo wa kuweka mtu kwa CRB, lakini leo wameambiwa kwamba hawataweka mtu kwa CRB.
Like,
Unaonaje kuhusu jambo hilo?
but hiyo jambo mi naona itawezekana kwa sababu umetolewa CRB na ulikopa huko na hujamaliza kulipa, so they have your details, so huwezi tena uende apply now with the same details, watakunyima.
Okay. Kwa hivyo unaona, unasema ina changamoto sababu watu wa mkopo watapeana masharti kali ama wanaweza kukunyima mkopo sababu ya hakuna mahali popote unawekwa.
Ah, watakunyima kwa sababu wako na details zako na hukumaliza kuwalipa, so hawezi kupea loan ingine.
Kwa hivyo unasema CRB iko sawa kabisa na hakuna tatizo lolote umekuwa ukiona kwa CRB na inatakana ibaki hivyo hivyo.
Ah, kutolewa iko sawa. Mi naona kawa wanaweza itoa na bado uende ukopeshe penye ulishakopesha na hujamaliza kulipa, hapo itasaidia.
Asante mpenzi mtazamaji, vile umesikia, hayo ndio maoni ya mwananchi wa jua kali vile umewe mtazama. Hapa tuna wandugu pia na tuko na ndugu yangu hapa ametufuatilia sana. Karibu ndugu yangu, asante. Tuko na mwenzetu pia hako hapa, ana jambo la kusema. Unasema nini kuhusu CRB ama kuhusu Fuliza? Wamesema kwamba imetolewa na imetolewa riba yoyote ambayo inaweza toshwa baada ya siku 3. Unasema namna gani kuhusu jambo hilo?
Unajua kuhusu about CRB, CRB ni kitu wale ambao walishawekwa Hata bado wakitolewa itabidi walipe zile deni ambazo zilikuwa kwa Fuliza, which means hata kutoa CRB, mjua mwana Kenya anapenda ile loan ambaye apeleke haraka, but Fuliza ilikuwa inatuokolea. Hakuna mwenye atakupigia simu ati we so tulipe loan. Sasa kutolewa hapo hivyo, mimi naona Fuliza iko sawa kutolewa kwa CRB, but si sawa sana. Hiyo kitu bado inatuokoa. Mimi kenye naweza sema si Fuliza ni kitu inatuokoa sisi wananchi.
Fuliza inaokoa, lakini imekuwa kila siku inakatwa pesa fulani, riba fulani, lakini wamesema hiyo riba haitakatwa baada ya siku 3. Kwa hivyo hawajatoa Fuliza, lakini wamesema ya kwamba mwananchi hatatoishwa pesa zingine juu kwa Fuliza, atalipa ile ile tu baada ya siku 3. Unaonaje, kuna madhara yote hivyo ama iko sawa vile wameweka hivyo, mwananchi asiumie ama asiwekewe pesa zingine juu?
Unajua kutolewa hiyo pesa kidogo amesema ametutolea, hiyo haimati. Unajua kuna
Kuna interest wametoa yenye ilikuwa inakatwa kila siku.
yenye ilikuwa inakatwa kila siku usipolipa.
Ehe. Ehe.
Hiyo interest wakitutolea hivyo, pia sisi wananchi tunafurahia.
Ehe.
Juu sasa hatuwezi kuwa na pressure mingi kulipa.
Eh. Aha. Aha.
Huwezi ambia mtu nikosa nitumie, ni wacha nitumie tu kwa namba yako.
Aha.
Ile wakati tulikuwa tunaogopa mambo ya Fuliza juu unaambia mtu nitumie kwa namba nyingine juu iko na Fuliza nimewekewa CRB.
Aha. Fuliza. Asante sana. Kwa hivyo wewe unasema wamekusaidia kwa kutoa ile riba ya juu. Na unaonaje kama watu wa Fuliza wanaweza sema kama hakuna faida yote wanapata wakatae kukupea? Unaonaje hiyo madhara inaweza kukudhuru?
Madhara pia za tudhuru juu ni kitu tumezoea tunapewa.
Mhm. Mhm.
Sasa umejua kitu nilikuwa najiuliza, wakitoa hivyo au watapataje faida?
Eh. Eh. So ungewaambia namna gani wanakutazama na wanakusikiza, ungewaambia namna gani serikali pamoja na wale wanasimamia mikopo hiyo?
Mi kenye ningeambia serikali hiyo kitu wangetoa, cause kuna kitu itakuwa inatusumbua. Umesikia? Loan kupea mtu itakuwa ngumu, na hao watu kupata faida yao pia itakuwa ngumu, na kukaa na deni ya mtu pia si poa.
Okay. Asante sana mtazamaji unaotufuatilia, ya kwamba hao wanafurahia kwamba kama inaweza tolewa riba ni vizuri, lakini inaweza ikakuwa na shida kama wao watakataa kupeana.
Nina swali hapa. Maliza na
Lakini ikiwa serikali imekubaliana kwamba wapeane bila riba yoyote ile, ni vizuri, itakuwa furaha kwako, lakini wakinyimwa itakuwa si vizuri sana. Kwa hivyo endelea kutufuatilia tukikuletea maoni ya mwananchi wa mtaani ama hapa mjini kuhusu habari hizi tunapoendelea.
swali ya mwisho.
Unasema una swali,
Nauliza serikali, kuna kitu kingine hapa itawezekana.
nataka uelezee pale, ni swali ama ni maoni?
Kuna ni swali alafu ni kama ni kitu itawezekana. Huwezi niambia ati ukiweka shilingi 2 kwa bank utaongezewa 1 bob juu.
Ehe. Eh. Eh. Nataka uulize swali, nataka uulize swali ama utoe maoni.
Sasa nauliza sasa swali, hii shilingi 1 yenye utaongezewa itatoka wapi?
Yes. Yenye utaongezewa wewe ulipe interest ama eh.
Kwa bank, yani kwa bank ati ukisave utaongezewa shilingi 1 juu, ukisave shilingi 2.
Okay, sasa hiyo ni masuala ya watu wa bank ya kwamba ukiwapa pesa zako unawapa muda fulani bila kutoa hizo pesa, alafu hiyo muda wanasalisha, wanauza pesa. So faida ambayo wanauza mnagawana. So hiyo yenye umesikia wanakuongezea kama ni shilingi kadhaa juu ama pesa kadhaa juu, sababu wameuza pesa zao. Kuna ile account ukienda kwa watu wa banki, kuna ile account tofauti tofauti, kuna ile local account, kuna account tofauti tofauti ambayo mnakubaliana kwamba watatumia pesa zako, alafu kisha baadaye mtagawana ile faida ambayo wamepata.
Watakurudishia. Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa swali lako vizuri?
Lakini Fuliza wasitoe, watoe tu interest.
Kwa hivyo Fuliza unasema inasaidia watoe interest. Kwa hivyo ni hivyo, asante.
Yeah. Na watuongezee limit.
Mpenzi mtazamaji, kwa sasa hao ndio wananchi tumewapata na wametoa maoni yao na wamesimama kwa niaba ya wengine. Kwa hivyo endelea kutufuatilia na kututazama na tutakuwa na mengine. Kuna mmoja hapa pia ana jambo la kusema. Karibu sana ndugu yangu. Ya, asante sana.
Yeah.
Hii ni Otumai TV. Majina yako ni nani?
Jina ni Lamek Nyamwaya.
Lamek Nyamwaye, mkaaji wa Eldoret.
Eldoret.
Asante. Kuna jambo unataka kuzungumzia kwa hiyo masuala ambayo inaendelea katika nchi yetu na yale tuko sasa hivi?
Yes.
Ehe.
Nilikuwa nataka kusema hivi kulingana na maneno ya kuondoa Fuliza na kusema kwamba hizo charges zikuwe reduced.
Mhm. Mhm. Mm. Aha.
Naona kama itakuwa hiyo jambo itakuwa ngumu, sababu Fuliza wenyewe, hii ni biashara ambayo wanafanya, ambapo sioni kama inawezekana kusema kwamba hizo charges zitolewe.
Mhm. Mm.
Ile kitu angesema charges wa nini, charges kuliko charges zikuwe juu, warudishe charges chini, lakini kusema kwamba charges zitolewe ili nini, hii ni biashara ya Fuliza ile wanafanya. Alafu kutoa mtu kwa blacklist itakuwa ngumu, kwa CRB itakuwa ngumu sababu CRB hata wakikwambia wamesha kutoa, still bado utakuwa tu kwa CRB, lazima utalipa.
Kwa CRB. Yes.
Unaona? Na ile jambo naweza changia kidogo kuliko serikali ishughulike na maneno ya CRB, kutoa watu CRB sijui nini, watu wako njaa, namba ya kwanza. Ile kitu serikali ingeshughulika jinsi mwanadamu wa chini anaweza ishi, sio kumwambia maneno ya CRB. Kuna wale hata hajui CRB ni nini, wanaishi reserve. Serikali ingeshughulika venye Wakenya wanaweza kaa, wanaweza pata chakula na venye wana unga inaweza rudi chini. Eh? Gharama maisha inaweza rudi chini, mafuta inaweza rudi chini. Huwezi sema kwamba siku ya leo nimetoa CRB na Wakenya wenyewe wanaumia. Hiyo naweza ambia serikali hiyo ni uongo mtupu na hiyo ni siasa. Tuongee kwa ukweli. Hakuna venye mtu anaweza save saizi 10 shillings na kupata hiyo 10 shillings imemshinda.
Okay.
Kwa hivyo naomba serikali tuache siasa, sasa ni wakati wa kazi, wasituweke na maneno ya CRB, watuweke na jinsi tunaweza pata pesa, jinsi tunaweza peleka watoto wetu shule.
Asante. Kwa vile serikali imepanga ni kwamba mwananchi atolewe mizigo ili kukuwe na pesa, ndio vile wamesema ikiwa utapewa Fuliza usiwekewe riba. Alafu wamepanga kwamba loan unaweza ukakopa mahali popote. Kwako hauoni kama hii ni njia moja ya kusaidia wewe mwananchi wa chini ili ukawe na pesa ama biashara yako unayofanya ikaimarike unapopata mkopo? Na kwako sijui unaonaje jambo hilo halisaidii popote kwako wakati unapata mkopo, wakati unapewa na Fuliza na kuendesha biashara zako za chini ili uinuke, sababu hizo ndio mipango ya serikali inafanya kwa sasa inapoendelea.
Hiyo jambo Hiyo jambo ni jambo mzuri, lakini kwa wakati huu tuko kwa wakati mbaya, hatuoni fedha, hatuoni chochote, maisha imekuwa ngumu. Ni jambo mzuri, lakini pande yetu bado tunaumia, sababu hiyo fedha ambayo tutapata pia tuweke kwa hii account hakuna. Umeelewa?
Na unaonaje serikali imesema inataka ipeane mikopo, na hii mikopo kitu ilikuwa inatatiza ama inazuia ni hiyo CRB. Sasa unaonaje kwa mpango huo wa serikali ya kwamba kusikuwe na jambo lolote la kukutatiza usipate mkopo mahali popote?
Hiyo mpango ya serikali ni mzuri, but right now ile situation watu wako, serikali ingeshughulikia kwanza watu, eh? Maisha irudi chini, ndio ongee maneno ya CRB kukopa loan. Huwezi enda ukakopa loan saizi kwa bank na uko njaa.
Okay. La mwisho, ungesema watumie mbinu gani kando na CRB na kando na Fuliza na kando na mikopo?
Yes.
Maoni yako kwa serikali kama mwananchi wa Kenya kujenga nchi hii, maoni yako ni gani ili wanapokutazama wanaweza weka hiyo maoni katika mipango, watumie njia gani? Sababu hii unapinga na unasema haionekani kama inaweza leta matunda. Maoni yako ni gani?
Ile kitu naweza sema hiyo idea ni mzuri, lakini hiyo idea haingeletwa wakati huu. Unaona, hiyo idea ingekuja baadaye kama Wakenya yangu
Samahani, nataka utoe yako. Hiyo ni yao wametoa, na wewe kulingana na wewe unaona si mzuri, lakini nataka wewe utoe idea yako sasa, useme wakifanya hivi, wakifanya hivi, mambo itakuwa mazuri.
ile kitu ile mi naweza sema serikali first ingeshughulikia venye Wakenya wanaweza kuwa stable, cause tumekuwa kwa election saizi, Wakenya at least wako na vitu mingi, rent nini imeweka Wakenya, pesa ionekani, ambapo Wakenya saizi hawana pesa ile wanaweza sema tunaweza enda waweke kwa bank, ama hawana pesa ile wanaweza sema tunaweza save. Hiyo idea ingekuja kama Wakenya wameshashiba, ndio sasa yangu ndio nasema
Nilitaka yako, nilitaka yako kando na hiyo, sema yako tu direct ya kwamba yangu ni hii na hii na hii na hii.
ndio nasema yangu direct. Mimi sijakubaliana na hiyo. Ile kitu naweza sema
Yes.
sisi wenyewe tungeshughulikiwa kwanza, alafu hiyo CRB na hizo kutoa watu kwa CRB ingekuja baadaye.
Okay.
Hiyo ndio maoni yangu.
Asante sana. Njia gani ungependa kushughulikiwa nayo kando na hizo CRB na kando na kupewa loan? Njia yenye ungependa ushughulikiwe nayo?
Njia ya kwanza nilikuwa nataka mambo ya mafuta Ishukishwe chini.
Mafuta ishukishwe bei. Watoe ushuru kabisa katika
Watoe ushuru. Hiyo maneno mafuta, mafuta irudi chini kwanza. Turudi normal kwanza venye tulikuwa kitambo. Sababu saizi maisha imekuwa expensive.
Kwa hivyo unahisi ya kwamba mafuta ikishuka mambo itakuwa sawa?
Obvious.
Na mambo yote itakuwa sawa.
Obvious.
Asante sana kwa maoni yako. Na mpenzi mtazamaji, hayo ni maoni ya mwananchi. Hii ni demokrasia ya nchi yetu ya Kenya, kwamba kila mtu ana uwezo ama ana haki ya kutoa maoni yake. Hayo ndio maoni ya wananchi haswa hapa eneo la jua kali, ambayo wanafanya kazi yao na wameleta kilio chao na wameeleza. Kwa hivyo wewe unatutazama, endelea kutufuatilia na serikali yetu imeweza kupata habari hiyo. Kwa hivyo nikiwa mimi wako mtangazaji Vincent Maizi nikiripotia Otumai TV nikiwa hapa Eldoret, kwako studio unayenipokea vizuri, asante sana.